Somo linasema majeraha ya moyo. Watu wengi hii leo hawapo duniani kwa maana ya kwamba wamekwisha kata kauli, wamekufa. Lakini aina ya kifo ambacho kimepelekea mtu huyu aliyekuwepo duniani asiwepo tena duniani, si kwamba wakati wake wa kufa ulikuwa umekwisha fika. Sababu kama unavyojua kwamba tulioko duniani tuko kwa muda fulani, lakini upo muda ambao utafika wa mtu kuuacha mwili huu na kurudi kwa Baba. Bwana pesa sana. Sasa aina ya vifo vya watu hawa waliotangulia ni vingi, vimetokana na majeraha, ambayo majeraha haya yamekuwa ni sehemu cha kupelekea umauti wao. Kwa hiyo wameishi katika hali ya kuyabeba mambo, mioyo yao ikiwa ina majeraha, na wakajikuta kwamba wanashindwa kupata njia ambayo itaweza kuwasaidia kutoka kwenye majeraha hayo, na mwisho wa siku ikapelekea umauti kwenye maisha yao. Lakini pia wako watu ambao tunaendelea kuishi tuko chini ya jua, pamoja na kwamba tunaishi, unamwona mtu anafanya kazi, unamwona mtu anaabudu, unamwona mtu ameajiriwa, unamwona mtu yuko kwenye ndoa, unamwona mtu amechumbiwa. Lakini pia katika hawa ambao tunaishi, ukichunguza vizuri na ukafunuliwa ama mtu akakwambia, unakuja kugundua kwamba kumbe pia hata walioko duniani ambao tunaendelea kuishi, yako majeraha ya moyo ndani ya mtu. Haleluya. Kwa inawezekana ukamwona kwa nje ni kama amefanikiwa sana, ana maisha ambayo pengine unatamani kwamba ningekuwa hapo, nafikiri mambo yangu yangekuwa sawa sawa. Lakini kumbe pia wako watu ambao wamefanikiwa kwa maana ya muonekano wa nje. Wana maisha mazuri, kama ni nyumba, ana nyumba ya ndoto yake, ana gari ambalo siku zote alikuwa akiwaza siku moja nikipata usafiri wa aina fulani basi moyo wangu utakuwa umesuzika. Lakini pamoja na kwamba kuyapata mambo yote ya hii dunia, bado mtu huyu anaishi akiwa na majeraha ya moyo. Haleluya. Bwana pesa sana. Haleluya. Kwa yako matukio ambayo yanapelekea mtu kujikuta ameingia tu ama ameanza kuishi katika hali ya moyo wake ukiwa na majeraha. Bwana pesa sana. Haleluya. Kwa hiyo matukio haya ambayo mtu amejikuta amepitia, wakati mwingine kwa kusababishiwa, wakati mwingine ni yeye mwenyewe, yanatengeneza jeraha ama majeraha, na hatimaye yanaweza yakapelekea uhai wa mtu huyo kutoweka duniani kabisa. Bwana pesa sana. Haleluya. Fahamu kuwa ikiwa mtu anaishi na jeraha, ikiwa mtu anaishi na majeraha, kama jeraha hilo ama majeraha hayo hayatapata tiba, maana yake tatizo litakuwa kubwa. Kama unavyojua, katika hali ya kawaida mtu akiumia akapata jeraha, jeraha lile lisipotibiwa linaweza likatengeneza likawa tatizo kubwa. Kwa kama alikuwa na mchubuko tu mdogo, inaweza ikapelekea mchubuko ule kuongezeka na kujikuta kwamba kidonda kinakuwa kikubwa na kuwa chanzo cha kuleteleza matatizo mengine ambayo inaweza yakahatarisha uhai wa mtu huyo. Hivyo hivyo kwamba matatizo, changamoto tunazokutana nazo kwenye maisha yetu, hizi changamoto Zinatengeneza majeraha. Yaani mtu anaweza akaa anaishi lakini anayo majeraha ndani ya moyo wake. Sasa manake pasipopatikana ufumbuzi wa tatizo ambalo mtu anapitia ama kile kilichoko ndani ya moyo wake, utengeneza ukubwa wa tatizo, utengeneza jeraha lile kuwa kubwa, linachukua nafasi kwenye maisha ya mtu na hatimaye linaweza likaleta matokeo ambayo si mazuri sana. Haleluya. Leo hii kumekuwa na matukio mengi ya watu kujiua, mtu kuua mpenzi wake, mke wake, kuua mtoto wake. Ni kwa sababu mtu huyu aliyefanya hivyo, ukifuatilia kiundani, unaambiwa labda wivu wa kimapenzi, migogoro ya ndoa, pengine ni kazini. So manake kabla ya huyu mtu hajafanya tukio hilo ambalo pengine limeripotiwa na vyombo vya habari, manake jambo lilianza kama tatizo dogo, lilianza kama jeraha dogo. So lilivyoendelea bila kutafutiwa ufumbuzi wa kutatua, maana lake lilikuwa likatengeneza tatizo. Bwana pesa sana. Na tatizo hili sasa mtu anakwenda kufikia kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Bwana pesa sana. Sisi ni watu tuliookoka, tuko kabisa tumeokoka. Inawezekana ukawa umeokoka ama tuko kanisani, lakini bado ukawa unaishi una majeraha. Majeraha haya kama Bwana asipoingilia kati, na wakati mwingine kama usipotafuta utatuzi, kwa sababu wakati mwingine utatuzi wa kile unachokipitia ni kusema. Manake ukikaa kimya, lile jambo linaendelea kuwa kubwa ndani, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukabeba jambo kwenye moyo wako, alafu lile ulilolibeba kwenye moyo wako ukawa hauna uwezo wa kustahimili, uwezo wa kulitatua. Manake ili uweze kutatua, basi inabidi ufunguke, useme. Hiyo ni njia pia ya kimungu, yani kusema mimi nina changamoto 1, 2, 3. Hiyo ni njia ya kuanza kutatua tatizo ili isiweze kuwa kubwa kwenye maisha ya mtu. Bwana pesa sana. Matatizo yale ambayo unayopitia ama visa vinaweza vikawa aidha ni kwenye ndoa. Kwa hiyo hivi visa ambavyo vinatengeneza majeraha vinaweza vikawa ni kwenye ndoa. Mtu akawa anapita kwenye wakati fulani, yupo kwenye mahusiano, yuko kwenye ndoa, ile ndoa ina mikiki mikiki ambayo imetengeneza majeraha, aidha kwa wanandoa ama kwa mwanandoa mmoja. Haya ni majeraha ambayo unakuta mtu yuko nayo. Unamwona yuko kanisani, unamwona ni baba wa familia, unamuona ni mama wa familia, lakini anayo majeraha ndani ya moyo. Inawezekana ni maeneo ya kazini. Wako watu wengine majeraha yao si katika ndoa. Kwenye ndoa yuko salama, lakini eneo la kazini ndilo ambalo limemfanya awe na majeraha kwenye moyo wake. Anaishi maisha ya kuumia, anaishi maisha ya mateso. Anafikia wakati mpaka anawaza kufanya mambo ambayo ni magumu. Kwa nini? Eneo la kazini limetengeneza majeraha, majeraha ambayo sasa yanamfanya mtu huyu akose amani, akose namna ya kuweza kuishi, kwa sababu yako majeraha yanayotesa moyo wake. Lakini yamkini pia eneo la biashara, wako watu ambao wameajiriwa, waliojiajiri, lakini wako ambao watu wanafanya biashara. Eneo la biashara pia linaweza likawa ni sehemu ya chanzo cha mtu kubeba majeraha ndani ya moyo wake. Kwa hiyo akawa anaishi, lakini ni mtu ambaye ana majeraha ndani ya moyo wake. Lakini pia watu wengine ni wachumba. Mtu unaweza kukuta ni mchumba, wanaishi katika hali ya uchumba, lakini maisha yake ya uchumba yamebeba majeraha. Inawezekana mmojawapo kati yao Ndiye anayekuwa sababisho la kutengeneza majeraha, na kama sivyo basi inawezekana wote, na kama sivyo basi inawezekana wakawepo watu wa pembeni ambao wanahakikisha wanatengeneza visa, wanatengeneza mikasa, wanaachilia silaha katika ulimwengu wa kiroho huo usioonekana, kwamba wakosane. So hapa hawa wachumba ama mchumba akajikuta anajuta ama anaishi katika uchumba ambao ndani yake una majeraha. So wako watu ambao wamepita kwenye hii situation, aidha wamekutana na usaliti, wale ambao waliwaahidi kuwaoa, waliwaahidi kufanyia mambo fulani fulani, walienda wakajitambulisha, wakatoa na mahali, lakini mwisho wa siku huyu mtu aliyetolewa mahali akajikuta ana majeraha, ama yule aliyetoa mahali akajikuta anaachiwa majeraha. Kwa nini? Aliyemtolea mahali akitegemea awe mke, basi anajikuta ameolewa na mtu mwingine. So huyu mtu anaishi na majeraha. Wakati mwingine mpaka anasema mimi habari za kuoa sitaki tena, habari za kuolewa sitaki tena. Kwa nini? Anayo majeraha ndani yake. Haleluya. Lakini pia mambo ya ukoo yanaweza akatengeneza majeraha. Kwa unaanza kuona binadamu, viko vyanzo vingi vinavyotengeneza majeraha kwenye maisha ya mtu. Sasa sisi ni wana wa Mungu ambao tuko duniani kwa kusudi maalum yako ambayo tumeyabeba ndani yetu. Yamkini ukawa hujui kuna mambo uliyoyabeba ndani yako ambayo hayapo kwa mtu mwingine yoyote, ila wewe ndiye unayetakiwa uhakikishe umeyatoa haya mambo na yaweze kuonekana katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Sasa manake kama utaishi maisha yako ukiwa na majeraha ndani ya moyo wako, ni ngumu sana kuweza kufikia kwenye hatima yako. Ni ngumu sana wakati mwingine kupata matokeo na yale matokeo yakadumu, kwa sababu moyo wa mtu unapokuwa umejeruhiwa, manake ni ngumu sana kupiga hatua. Mara nyingi mtu hupoteza matumaini. Haleluya! Kwa hiyo shetani anaelewa kwenye hili eneo kwamba ni silaha ambayo anaitumia kuhakikisha anazoofisha, anatengeneza majeraha ndani ya moyo wa mtu. Bwana pewa sifa sana. Haleluya. Lakini tukiwepo hapa katika muda huu tunapokwenda kumalizia mwaka, manake Mungu anapoachilia somo kama hili anakupa ufahamu ya kwamba mwanangu, ukitaka kwenda mbali, hakikisha majeraha ndani ya moyo wako unayaganga na moyo wako unakuwa hauna majeraha, ili upate uhai wa kuweza kupiga hatua kwenye maisha yako. Maana yake ukiishi, ukitaka uvuke mwaka ukiwa na majeraha, maana yake hata ule mwaka unaokwenda kuanza 2024 utaishi na majeraha haya haya, mwaka utaisha hakuna ambacho umekifanya. Ama kama sivyo, inawezekana mwaka ukaisha, lakini pia wewe usiwepo katika hii dunia. Haleluya. Na hata kama mtu anaweza akawepo, maanake wako watu ambao leo wamefungwa, wako gerezani, wamehukumiwa miaka ya kutosha, mwingine 30, mwingine maisha. Kwa nini? Alikuwa anaishi na majeraha ndani ya moyo wake, hakutaka kutafuta ufumbuzi. Sasa yale majeraha yanapokuwa makubwa, wakati mwingine majeraha yanasema. Majeraha ni roho inayozungumza kwamba si ufanye kitu fulani, si ulipize kisasi, si ufanye jambo fulani. Sasa yale majeraha kwa sababu ni roho, maana yake aliyefungwa yalisema fanya tukio fulani. Aha, ni kweli nifanye tukio. Kwa unashangaa mtu ameenda kulipiza kisasi aidha cha kuua. Akishaua, maana yake sheria, atabanwa na sheria, atafungwa kulingana na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Amefanya kitu ambacho sheria ya nchi hairuhusu. Sheria ya nchi, kama umekosana na mtu, una jambo na mtu, ameumiza moyo wako, ziko hatua za kufuata ili angalau kuweza kupata suluhu, na kama ni haki yako ambayo umedhulumiwa, basi uweze kuipata. Maana yake ukikaa na jambo, majeraha yakiwepo ndani ya moyo, Haya majeraha yatazungumza kwa sababu ni roho, kwamba tenda jambo fulani. Kwa hiyo mtu unaweza kujikuta umefanya tukio na hili tukio likakupelekea wewe sasa uwe mtuhumiwa, na mwisho wa siku ujikute unapatikana na hatia na kuweza kufungwa. Haleluya.